Usisahau kusubscribe, like na comment.
Madini ya dhahabu yamekuwa madini azimu katika nchi yetu ya Tanzania na hutupatia fedha za kigeni na kuinua uchumi wa Watanzania wanaofanya shughuli ya kuyatafuta madini hayo, licha ya kukabiliwa na changamoto katika kuyatafuta madini. Meneja wa mgodi wa Bingwa Reef Rudefu Zablon amezungumzia shughuli ya uchimbaji wa madini ya dhahabu katika mgodi huo na kuzungumzia changamoto zilizopo, huku akisema mgodi huo unafikia zaidi ya watu 3,000 waliojiajiri mgodini hapo.
Mimi ninaitwa Rudefu Zablon, ni meneja mkuu wa mgodi huu wa Bingwa Reef. Hapa tunajishughulisha na shughuli za uchimbaji. Tuna changamoto nyingi. Kwanza kabisa mazingira yetu ya kazi ni magumu kutokana na kwamba tunatumia vifaa duni vya kiuchimbaji. Zana tulizonazo katika swala la utoaji wa maji duarani ni zana duni sana. Kwa hiyo unakuta mara nyingi kazi zinasimama kwa sababu ya hilo tatizo la maji. Lakini pia yapo mazingira magumu kidogo, mitaji tulionayo ni midogo sana kiasi kwamba unakuta miamba ni migumu, zana za kufanya kwamba ili kazi iwe rahisi zinakuwa na bei kubwa. Tuna vijana wengi, wapo akina mama na wapo wababa, zaidi ya watu 3,000 wamejiajiri kwenye mgodi huu. Kwanza wito wangu kwa wanajamii wote ni kuwa na nidhamu kwenye serikali. Bila nidhamu hata serikali haiwezi kuona kama kuna umuhimu wa kutusaidia. Maana watu ambao hawawezi kuheshimu serikali unawasaidiaje? Licha ya hivyo, wito wangu kwa viongozi wasichoke pale tunapowaeleza shida zetu.
Jackson Sweke Mabele, mkaguzi mkuu katika mgodi huo maarufu kwa jina la Mwananyanzala and Partnership Bingwa Reef, amezungumzia namna shughuli zinavyofanyika mgodini hapo, hususan swala la usalama katika mashimo yaliyopo mgodini hapo.
Mimi naitwa Bwana Jackson Sweka Mabele, mkaguzi mkuu wa mgodi huu. Changamoto zilizopo hapa kama mnazoziona hizi tunachimba kwa ajili ya kupata uzalishaji wa kupata mapato katika ndani ya mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania. Vile vile tunavyochimba hapa tunapata dhahabu zetu hizi, na maduara yetu yatakapokuwa yanaenda chini tunafunga kwa ajili ya tahadhari watu kupondwa. Na ndicho maana unaona haya matimba yaliyopo hapa ndio tunatumia kama kujenga maduara yetu, yanazidi kuendelea chini, na yanazidi kwenda chini ndio yanapata uzalishaji zaidi. Inategemeana, muda mwingine unaweza kukuta kuna maji mengi yakachukua ndani ya miezi 6 au 5, ikabidi afanywe ukarabati. Naona ndivyo huo mfumo tulionao. Au ukaguzi huo ni muda wowote huo. Kama sasa hivi umekuta vijana ndo wanatokako kwa wameenda kufanya searching za maduara. Maduara yaliyopata kireki yanaanza ukarabatiwa. Usalama hapa huwa upo usalama wa kutosha kabisa.
Sebele Malungu Magese, katibu wa miamba katika mgodi huo, ameelezea namna wanavyojipanga kukabiliana na changamoto mgodini hapo. Karibu mzee, jitambulishe jina lako na utuambie unaitwa nani na hapa ni wapi. Karibu.
Mimi naitwa Sebele Malungu Magese. Hapa nipo Bingwa. Mimi hapa ni katibu wa miamba, yani mimi ndo naidhinisha watu kuvunja na kupakia mawe kwenye mifuko. Hii ni duara na hii box ni kwamba kama unavyoona sasa hivi hapa sehemu nyingine hapa kuna slope ya kushuka chini. Sasa mvua inaponyesha maji yanaweza kuwa yanatiririka yanaingia duarani. Sasa wamepandisha juu hivi ili baadaye walete udongo ujae hapa, maji yasiweze kufanyaje, yaweze kutiririka kwenda sehemu nyingine baadaye kuingia duarani.
Wachimbaji waliopo katika mgodi huo wameelezea changamoto zinazowakabili katika kutenda shughuli hiyo, huku wakiomba serikali kuwafikia na kutatua kero zinazowakabili katika kutumia zana duni.
Jina naitwa Po Yasin Abdalla, mimi ni mchimbaji alimaarufu kama mponchaji, bingwa God. Hii ni Gold Rush. Ni vitu vingi sasa, maana changamoto tulizonazo sisi ni nyingi. Kwa mfano unaona hapa tunanyonga kwa kutumia mikono, lakini hapo kutakiwa kuwe na winchi. Si unaona? Yaani utaratibu ile pale ni endeli kaka, hebu iangalie endeli. Unaiona hii endeli? Unaiona hii?
Twende na mkono.
Si umeiona hii? Kwa hiyo hapa ngoma inawekwa hapa. Si unaona? Hii inawekwa hapa. Tunapandisha nini? Tunapandisha mzigo namna hii. Sasa hii ni changamoto. Muda tunaotumia hapa ni mwingi kuliko kwamba hapa ngwa na winchi ngoma inatoka nini? Haraka. Ina maana uzalishaji ule tunaotarajia tunaupata kwa wakati. Changamoto ni kubwa, na ndio maana nimerudia tena kwamba changamoto ni nini? Ni kubwa kutokana na vitendea kazi ambavyo sisi tulivyo navyo ni duni. Zana zetu katika uchimbaji wetu mdogo mdogo ni duni. Kwa kuwa wenyewe wanasema ni kazi tu, maana ndio kauli mbiu yake Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hata sisi tunamuomba kwamba tuangalie sisi wachimbaji wadogo wadogo, maana sisi ndio wapiga kula wake. Kwa watu angalie na sisi tunavyohangaika hapa kazi tu, na sisi tumeitikia kwamba hapa ni kazi tu. Kwa Kwa hiyo tufanye kazi ya tuwezeshe ili tufikie malengo.
Jina langu naitwa Samuel Sita. Niko eneo la Bingwa. Sio joto, ni kazi tu. Sisi wachimbaji ndio tuko hivi kiaina aina tu, tunakaa kijeshi kijeshi. Shughuli ya uchimbaji inahitaji moyo na fikra nyingi na busara na akili. Chuma ni kitu ambacho kinawezesha kutoa na kuwezesha kufanya kazi kwa haraka, na miti ni ubora wa jinsi wa kazi zetu na jinsi namna ya kufika kule kwenye uzalishaji. Mafanikio yapo na changamoto zipo, japo tunaweza tukapata vitu vidogo vidogo vya kuweza kuendeleza maisha. Unapata 2000, unapata dagaa, familia zinaenda. Ndo ajira tunazoziajiri sisi vijana. Ninaweza nikafanya hivi kwa sababu ni kulingana na mimi mwenyewe na majukumu nilionao, na tunaangalia na kauli mbiu ya rais yetu hapa ni kazi, na lazima mtu afanye kazi, sio ushurutishwe. Unaweza ukafanya kazi usifike kwenye uzalishaji na bado umepoteza muda na unakuta huna hili wala lile. Kwa hiyo inakuwa mojawapo ya changamoto. Mimi kwa fikira na serikali ituangalie sisi wachimbaji na iboreshe vitu miundombinu kama vile vya uchimbaji, maana uchimbaji wetu ni wa kienyeji, tunachimba kutumia moko na koleo kiasi kwamba uwezo kufika mita 100 na kitu, tunakomea kwenye mita chache. Kwa hiyo kama serikali ingeangalia kwa upande la jicho la tatu na kwa ajili ya kutufanisha sisi wachimbaji, tukapata vyombo vya kuweza kufika kule tunakotaka, na ndipo itakuwa imetuwezesha zaidi.
Mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii, leo tulikuwa tumetembelea Bingwa katika mgodi wa Mwananyanzala and Partnership uliopo Bingwa Lwamgasa mkoani Geita. Tumejionea shughuli zinazofanyika katika mgodi huu na changamoto zilizopo, na wengi wameeleza changamoto hizo na kusema kwamba wanatumia zana duni, hivyo wanaiomba serikali iwaboreshee shughuli hii ya uchimbaji kwa kuwapatia zana za kisasa. Mimi ni Kassim Limbasa na hii ni Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.